Kwa neema ya Mungu nimefanikiwa kuandika kitabu chenye idadi ya kurasa 285 na yenye sura 7, ambapo imechukua takriban miaka 7 kuanzia mwaka 2017 hadi 2024 ili kukamilisha kazi hii ya kuandika kitabu hiki, ambapo ninaamini bila msaada wa Mungu kazi hii isingeweza kukamilika, maana vita vya kiroho vilikuwa vikubwa, ila Mungu ameniwezesha kuvishinda. Na hakika utukufu na heshima ninamrudishia yeye Mungu kwa kunishindia na kunitia nguvu na kuniwezesha katika yote. Kwa hiyo ndugu ambaye kama una matarajio ya kuandika siku moja, unaweza kuona nimeandika karibia miaka 7. Kuna muda mwingine unachoka, lakini unajitia nguvu na siku tena unaanza. Kwa hiyo kama una kitabu chako ambacho unataka kuandika, unaweza ukaanza na ukaendelea kuandika. Nilipata msukumo wa kuandika kitabu mwaka 2017 baada ya kumaliza chuo. Hii ni baada ya kufanya huduma kwa muda mrefu. Nijisikia shauku sana kusoma vitabu vihusuvyo uponyaji wa kiungu, na kinipelekea na mimi kuona kuna haja ya mimi kuandika kitabu ili nami niweke mchango wangu katika mwili wa Kristo na ufalme wa Mungu. Ninaamini kupitia kitabu hiki wengi ambao walikuwa wagonjwa na wamekata tamaa na kuona Mungu hawajali watapata matumaini mapya na kurudi kumtegemea Mungu kama chanzo na asili ya uzima na uhai wa mwanadamu katika dunia yenye magonjwa ya kila namna ya kutisha na yanayoogopesha watu, matabibu, na kuhisi kuna hatari ya ustawi wa mwanadamu katika na kutishia ustawi wa mwanadamu katika uso wa nchi.
Ni vijana wangapi ambao wanapata haya maono ya namna hii? Ni vijana wangapi tunao kama wakipata maono ya namna hii kwamba wanaweza wakafanya kitu ambacho kitaleta tija kwa jamii, kwa vijana, kwa sababu tuna changamoto ya vijana, wote tunafahamu. Mimi nina kijana wangu tunagombana sana hata kwenye masuala ya kusoma vitabu na nini, kidogo mbishi, lakini sasa mtu akapata ya maono akaandika kitabu, ni shauku gani ambayo Mungu alimpa kwamba afanye hiki kitu ili aweze kufikia watu wengi. Kwa hiyo mimi nilimshukuru Mungu kwa kweli. Nikasema Mungu, natamani vijana wengi watokee wa namna hii waweze kuandika vitabu na watu waweze kuvisoma na wapate uponyaji kwa kutumia kusoma vitabu. Watu wamekuwa wazito kusoma hata Biblia. Watu wengi sana ukimuuliza mtu mara mwisho umesoma Biblia lini, anaweza asikumbuke, au labda akutane tu na mstari mmoja akakutana nao huko njiani basi atenda nao huo huo, lakini ile serious kukaa nasoma Biblia ni wachache. Lakini sasa kwa kutumia vitabu inakuwa sio Biblia moja kwa moja, lakini kuna maneno ya Mungu ambayo utayapata kwa kutumia vitabu ambavyo yapo katika Biblia. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna ujumbe mkubwa wa kimungu ambao uko ndani ya hiki kitabu ambao utawafikia watu wengi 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 zaidi.